Naam, mtazamaji, kudzacha kudzecha, lakini yote tisa kumi kumekucha. Karibu sana kwenye habari zetu za Kudzacha Ijumaa ya tarehe 30 mwezi ni wa kwanza mwaka 2026. Karibu sana, Kasichana Masha ndio jina langu, ikiwa leo nimevalia njuga zake dadangu Kamchemenza. Tukianza ni kwamba vijana 8,820 kutoka kaunti za Kisii, Nyamira na Migori wamenufaika kwa mitaji ya kuendeleza biashara zao kupitia mpango wa uwezeshaji yani Nyota unaonuiwa kubuni na kupanua ajira miongoni mwa vijana. Kila mjasiriamali alipokea shilingi 22,000 ambapo jumla ya shilingi milioni 220.5 zilitumika. Vijana hao walikamilisha mafunzo ya lazima ya siku 4 kuhusu ujuzi wa kibiashara.
Kwenye uwanja wa Gusii katika kaunti ya Kisii, maelfu ya vijana walifurika kwa wingi kwa hafla ya mradi wa kitaifa wa fursa za kujikuza kiuchumi kwa vijana almaarufu Nyota.
Migori ni nyota, si nyota.
Vijana hao walinufaika na mtaji wa kupiga jeki biashara zao wa shilingi 22,000 kila mmoja baada ya kukamilisha mafunzo ya lazima ya siku 4. Rais William Ruto alisisitiza uwajibikaji wa serikali katika kushughulikia ukosefu wa ajira kwa vijana, changamoto ambayo imekumba taifa hili kwa muda mrefu.
Kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana.
Rais Ruto aidha alisema kwamba mradi wa Nyota unatarajiwa kuwasaidia zaidi ya vijana 820,000 humu nchini.
Hii mradi ya Nyota, hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alieleza mipango mbalimbali ya serikali inayonuiwa kuwawezesha vijana.
Wengine wametumia vijana kama tu wapiga kura bila kujali huyo kijana maisha yake itakuwaje. Hivyo nakushukuru, for the first time this administration is focusing on young people to empower them and to give them opportunities to also contribute to our national development.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo waliupongeza mpango huo, wakiwashauri vijana kuhakikisha wanazitumia ipasavyo fedha hizo.
Pesa itaongezwa, lakini mimi naamini hakuna pesa ndogo hapa duniani. Ukitaka kujua pesa ndogo hakuna, weka shilingi 1,000 hapa hapa chini saa hii uone vile mambo italipuka hapa.
Hii pesa 22,000, kuna mtu anasema ni pesa kidogo.
Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda ienda hata 100,000, hata ya milioni 1.
Kama sasa hivi venye amesema portal inafunguliwa, finya hiyo *254#, apply hizo vitu anasema za scholarship za shule. Huenda bahati yako ijaanguka kwa hii Nyota, lakini bahati yako itaanguka kwa hiyo ya masomo, na utakuwa unalipwa hiyo 6,000 na hizo pesa zingine ambazo anasema.
Serikali imetangaza kuzinduliwa kwa jukwaa la *254# kwa ajili ya kusajiliwa kwa mafunzo ya uzoefu kazini, sehemu ya mradi wa Nyota ambayo itawezesha vijana 90,000 kupata ujuzi wa vitendo kupitia ushauri wa wakufunzi.
Hey! Ndio. Ndio. Twende. Twende.
Naam, kwingineko, Kenya na Marekani zimeafikiana kukuza ushirikiano katika masuala ya ulinzi, udumishaji amani na usalama. Hatua hii inanuiwa kuimarisha uthabiti wa kikanda pamoja na kusaidia katika ukuaji wa uchumi.
Makubaliano hayo yalitangazwa wakati wa ziara ya naibu waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Christopher Landau jijini Nairobi, ambapo alifanya mazungumzo na maafisa wa ngazi za juu serikalini akiwemo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi. Awali, Landau alikutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi kukadiria uhusiano baina ya nchi hizo mbili na kujadili mbinu za kuimarisha ushirikiano wa siku za usoni.
Even on the regional aspects that we deal with here in terms of security, it has to be a collaborative effort with the United Nations, United States, and other critical international community, so that we can collectively make sure that we can bring peace and stability in the region.
Kenya has been an absolutely indispensable partner in that, both in that mission and in helping plan the new gang suppression force that will be starting up there on April 1st.
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewaagiza maafisa wakuu wa idara za wafanyikazi kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wote wa umma ambao hufika kazini wakiwa wamechelewa. Akiongea alipozuru makao makuu ya eneo la Kisumu, Ruku alisema mkakati mahususi unawekwa kukomesha kile alichotaja kuwa tabia isiyoweza kustahimilika katika utumishi wa umma. Wycliffe Okech anatuarifu zaidi.
Saa 2 kamili leo asubuhi, wafanyikazi wa makao makuu ya eneo la Kisumu walipata mgeni asiyetarajiwa, Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku. Ruku alieleza kutoridhishwa na tabia ya kutojali katika utoaji huduma miongoni mwa wafanyikazi wa makao hayo makuu, wakiwemo wale wa vituo vya huduma.
Those who were in the offices by 8 were very few, below 20%. Hiyo tabia lazima ikome, na itafika wakati ambao by mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya. Na huwezi wajibika kwa Wakenya kama haufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa.
Ruku alisikitikia malalamishi ya muda mrefu kuhusu utendakazi mbovu katika ofisi za umma.
We must remind ourselves each and every day that Kenyans have paid for their services through their taxes. So they have already paid for the services which we are offering them. So the people of Kenya are demanding that we be in our offices at the right time.
Waziri huyo aliwaagiza wakuu wa idara za wafanyikazi katika wizara zote za serikali kuwachukulia hatua wale wanaozembea kazini.
Please, the human resource managers across the Republic of Kenya in all ministries, you are directly under the Ministry of Public Service. I would want to have monthly report on the responses as far as telephone calls, inquiries from the public, inquiring different issues, so that we can run an efficient public service.
Alikariri kujitolea kwa serikali ya Rais William Ruto kulainisha sekta ya umma ili kuboresha utoaji huduma kwa Wakenya katika ngazi za kitaifa na kaunti. Nikiripotia runinga ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe.
Naam, haya tunahimizwa kwamba wafanyikazi wa umma lazima wawe kazini kabla saa 2 asubuhi. Tukisonga mbele, Marekani imesifia jukumu muhimu ambalo Kenya ilitekeleza katika juhudi za kurejesha amani na kukabili magenge ya uhalifu nchini Haiti. Naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani, Christopher Landau, aliyewatembelea maafisa wa kikosi cha usalama nchini Haiti katika chuo cha kitaifa cha mafunzo ya polisi kilichoko eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi, alisema taifa hili ni nguzo muhimu katika shughuli za kudumisha usalama kote duniani.
Maafisa wa kikosi kilichoshiriki shughuli ya kudumisha amani nchini Haiti Kilimpokea mgeni wa kipekee kwenye chuo cha kitaifa cha mafunzo ya polisi katika eneo la Embakasi jijini Nairobi. Christopher Landau, ambaye ni naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani, alitambua juhudi zao za kurejesha amani kwenye taifa hilo ambalo lilikuwa linadhibitiwa pakubwa na magenge ya majambazi.
On behalf of President Trump, Secretary Rubio, and the people of the United States of America, to recognize your heroic efforts that are giving the people of Haiti a chance. I think there is no way that the very fragile government in Haiti could have withstood the onslaught of these gangs, but for your presence there.
So if there's something we insist as Kenya and we share as experience is that it is important. It's important to deploy the 5,500 officers, but it's also extremely important to make sure that there is appropriate equipment and resources to support them.
Landau alisema Kenya ni nguzo muhimu katika udumishaji wa usalama duniani.
The international community had a call to countries for forces to restore law and order in Haiti. Only one country really stepped up to the plate, and that was Kenya.
Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Marekani pia aliongoza kikosi hicho katika kutoa heshima kwa maafisa jasiri waliopoteza maisha yao wakiwa kazini. Murkomen alisema Marekani ni mshirika muhimu wa Kenya, hususan katika udumishaji wa amani na udhabiti wa kikanda.
We look forward to working closely with the United States and other partners to advance peace, strengthen our security partnership, and deepen commercial and people-to-people ties between our two nations.
Maafisa 230 wa usalama wa Kenya wanahudumu nchini Haiti kwa sasa. Serikali ya Marekani imetambua juhudi za Kenya na maafisa wake wa polisi katika kuimarisha amani nchini Haiti.
Naam, tuvuke ukanda wa pwani ambapo waziri wa afya Aden Duale alikariri uwajibikaji wa serikali katika kuimarisha upatikanaji wa matibabu ya saratani kupitia nyongeza ya fedha za matibabu ya ugonjwa huo chini ya hazina ya bima ya afya ya jamii kutoka shilingi 500,000 hadi shilingi 800,000. Akizungumza katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Mombasa alipokagua kituo kipya cha matibabu ya saratani, Duale alisema serikali itatenga fedha za kuhakikisha mashine zinazotumika katika matibabu ya ugonjwa wa saratani zinakarabatiwa. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir alitoa kipande cha ardhi kwa ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa saratani katika hospitali hiyo.
You are aware the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county governments and for the national government health sector reform. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is down.
Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambayo kwamba itakuwa ni ward ya saratani, na tutairegister hii center hii iwe na registration yake kando na ile ambayo kwamba ni registration ya hospitali kuu.
Watu watano wamekamatwa na vituo sita vya uuzaji pombe kufungwa kwenye msako uliotekelezwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Kudhibiti Pombe na Mihadarati mjini Mombasa. Akizungumza huko Kongowea, kaunti ndogo ya Nyali, mkurugenzi wa halmashauri ya NACADA Daktari Anthony Omerikwa alipongeza mbinu ya idara mbalimbali ya kukabili uovu huo, Akiwahimiza wananchi wawe waangalifu na kutoa taarifa kuhusu shughuli za pombe haramu na mihadarati katika maeneo yao.
Leo tumefanikiwa kuwashika washukiwa wanne ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndiyo nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenyu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama NACADA mnaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. Tuko na nambari ya simu ambayo unaweza piga na it is toll free, hakuna charge yoyote.
Na mwanamume mmoja amekanusha madai ya kuchapisha taarifa ambazo kusambaa kwake kwenye mitandao ya kijamii kulizua taharuki na kuliletea taifa aibu. David Oaga Mokaya aliiambia mahakama kwa serikali imeshindwa kuthibitisha mmiliki wa akaunti iliyotumiwa kuchapisha taarifa hiyo.
David Oaga Mokaya anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kimtandao kutokana na chapisho linalodaiwa kuchapishwa mnamo tarehe 13 mwezi Novemba mwaka jana kwenye mtandao wa kijamii ambalo upande wa mashtaka unadai ilizua taharuki kwa umma na kuleta aibu kwa taifa. Hivi leo Mokaya alikuwa kizimbani ambapo alisema hii ilikuwa mara yake ya kwanza kushtakiwa mahakamani, huku akishikilia kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kwamba chapisho hilo lilisababisha taharuki.
According to this report, does it state anywhere without reasonable doubt that indeed your phone or your laptop did make that post? Does it show it anywhere?
No. No.
Mokaya pia alisema amekuwa akisafiri kutoka mjini Eldoret hadi Nairobi bila kukosa ili kuhudhuria vikao vya mahakama. Huku ushahidi wa upande wa mashtaka na utetezi ukiwa umehitimishwa, mahakama sasa inasubiri mawasilisho ya mwisho kutoka kwa wahusika. Hakimu Caroline Mugo atathibitisha mawasilisho ya upande wa utetezi mnamo tarehe 5 mwezi ujao kabla ya mawasilisho ya mwisho na utoaji uamuzi.
Ofa nyingine mbali na pendekezo la Vodacom la kununua asilimia 15 ya hisa katika kampuni ya Safaricom kutoka kwa serikali itazingatiwa. Katibu katika Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo amesema ingawa kampuni ya Vodacom iliahidi kununua hisa hizo za Safaricom kwa shilingi milioni 34 kwa hisa moja, pendekezo jingine bora kutoka kwa mwekezaji mwingine yoyote yule litaangaziwa. Maelezo kamili ni kwenye mseto ufuatao wa habari za biashara. Kunradhi, ni shilingi 34 sio milioni.
Wabunge wanataka dhamana ya miundo msingi ijumuishwe kwenye sheria kabla ya serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom. Wabunge hao walidai kwamba hatua hiyo itahakikisha fedha zinazotokana na uuzaji wa hisa hizo hazitawekwa kwenye hazina ya pamoja ya matumizi ya serikali na kufadhili mahitaji mengine ya serikali. Katibu katika Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo alidumisha kwamba pendekezo hilo la Vodacom la kununua hisa hizo kwa shilingi 34 kwa hisa moja lilikuwa bora, kwani kuuzia wanahisa wengine au kutangaza uuzaji huo kwa umma kutavutia kima cha chini cha shilingi 24.
The figures I have seen is that of the 660 billion that were given to the committee, they have managed to recommend for payment about 255 billion. Out of that 255 billion, 80 billion is to the rail sector.
And that has already been settled through the securitization of RMLF.
Kwingineko, bandari ya Mombasa inaangazia upanuzi baada ya ongezeko la kiwango cha mizigo mwaka wa 2025 kuashiria hitaji la kupanua bandari hiyo. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari hapa nchini, Kapteni William Ruto, alisema ongezeko hilo la kiwango cha juu la mizigo linatokana na marekebisho endelevu katika kufanikisha biashara na matumizi ya mashine katika shughuli za bandari.
This development reflects global shipping trends, including geopolitics, global shipping lines rotation, among other, adding a competitive development in the region.
Hatimaye, uhaba mkuu wa habari halisi za kijiolojia unahujumu uwekezaji katika shughuli za uchimbaji madini. Mkurugenzi wa chama cha wafanyabiashara ya madini Brian Simiyu anatoa wito kwa wadau wa sekta hiyo kutoa mwongozo mahususi unaopendekeza marekebisho yanayohimiza upatikanaji wa habari za kutosha za kijiolojia.
We have the mineral resources, but we now need to move to what I would call proven stage. The proven stage is the investor grade information. The general information for the public is, yes, Kenya has minerals, but investors don't go with that information. They want a more structured and systematic view, which is really based on engineering knowledge.
Kampuni ya Kenya Breweries imejitolea kutoa shilingi milioni 68 kwa ajili ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open mwaka huu katika ushirikiano wake wa muda mrefu na mashindano ya DP World Tour. KBL itachangia shilingi milioni 12 pesa taslim na shilingi milioni 56 kwa msaada wa kimkakati wa aina mbalimbali kwa lengo la kuboresha uzoefu wa mashindano kwa wachezaji, mashabiki na wadau. Makala ya 57 ya mashindano ya Magical Kenya Open yatafanyika kuanzia tarehe 19 hadi 22 mwezi Februari mwaka huu katika uwanja wa gofu wa Karen na yatashirikiana na watashirikisha wachezaji 144 wa gofu wa kulipwa watakaowania zawadi ya jumla ya dola milioni 2.7. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwasilisha udhamini huo, mwenyekiti wa Kenya Open Golf Limited Patrick Obath aliukaribisha msaada huo akibainisha kuwa ushirikiano imara ni muhimu katika kupanga na kuandaa tukio linalokidhi viwango vya kimataifa.
Me, I just don't really have to prepare much now. I think we're already prepared in terms of tournament-wise. But just looking forward to, like I said, having a good week that week.
I'm really excited for this season. I'm heading to South Africa for the Sunshine Ladies Tour, and I'm so grateful for everyone who's come together and to bring brands to work with us.
Na shirikisho la soka humu nchini na kampuni ya Mozzart Bet zimetia saini makubaliano mapya ya udhamini wa miaka mitatu yenye thamani ya shilingi milioni 90 za Kenya baada ya kuzindua makala ya mwaka huu ya kombe la Mozzart Bet. Ushirikiano huo utaona shilingi milioni 30 zikiwekezwa kila mwaka katika mashindano makuu kuanzia mwaka 2026 hadi 2028. Kinara wa shirikisho la soka FKF Hussein Mohamed alisema kuwa ushirikiano huo utaimarisha mashindano hayo na kutoa manufaa ya maana kwa vilabu kote nchini. Kombe la Mozzart Bet la mwaka 2026 litaanza kwa raundi ya timu 64 bora, huku draw yake pia ikifanyika jana na kutoa michezo ya kuvutia inayohusisha vilabu 15 vya ligi kuu na 47 kutoka madaraja ya chini. Nairobi United itaanza utetezi wa taji lao dhidi ya L15 huku Githurai All Stars ikicheza na Bandari. Mwea United itachuana na Tusker, BB Bread itakabiliana na AFC Leopards. Embakasi United itaanza kampeni yake dhidi ya mabingwa wa ligi kuu Kenya Police. KCB nayo itapambana na Compel huku Gor Mahia ikipangwa kucheza na Dero. Mechi za raundi ya kwanza zimepangwa kuchezwa kati ya tarehe 7 na 8 Februari huku fainali kuu ikitarajiwa kufanyika tarehe 17 Juni mwaka huu.